Watumishi wa Mungu walimpokea Yesu wakamweka wakfu. Nami kwa jina la Yesu Kristo huyu mtoto namweka wakfu. Anaitwa nani? Precious. Sante. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyokuwa torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamuweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume mwanamke aliyekifungua mimba wa mamaye na ite mtakatifu wa Bwana, aite mtakatifu wa Bwana. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye mtu huyu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa naye. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu, alimpokea Yesu. Nami napokea mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu anaitwa Precious. Baba, katika jina la Yesu, huyo mtoto nampokea. Ni malaika wa Mungu, hajafanya hatia yoyote. Nami katika jina la Yesu Kristo naenda kinyume na kila generation curses, damu ya ukoo toka kwa baba, toka kwa mama, inaweza kumwandama mtoto huyo malaika wa Mungu. Na vunja sasa katika jina la Yesu Kristo, na mtakaza na damu ya Yesu, na muosha na damu ya Yesu, na msafisha na damu ya Yesu. Na leo natamka baraka kwa huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo. Awe baraka kwa nyumba ya wazazi, awe baraka kwa taifa la Kenya, awe baraka ulimwengu wote. Na kuanzia leo mbele zako Yesu, nimempokea huyu mtoto, nami kwa jina la Yesu Kristo ninamweka wakfu kwa jina la Baba na Mwana la Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini na tuseme